Mama Samia Suluhu Hassan, President of Tanzania, tunajua ya kwamba ulipeleka mapolisi Uganda. Tuko na habari, tuko na taarifa, ulipeleka mapolisi Uganda waende wasaidie Yoweri Kaguta Museveni kuiba kura. Sasa we pia tuko na wewe bumper to bumper. Huwezi nyanyasa Waafrika na tumenyamaza. Waafrika tutanyanyaswa mpaka lini? Yoweri Kaguta Museveni haezi nyanyasa watu wa Uganda. Tunampatia tu only 6 years. Chukuliwe na Mungu. So Mama Samia Suluhu, ulipeleka maaskari Tanzania, Uganda, tunajua waende wamsaidie Yoweri Kaguta Museveni kuiba kura. Na we Mama Samia Suluhu uliua watu bado uchaguzi mkuu kule Tanzania. Hiyo kesi bado iko. Watu wa ICC bado wanaendelea na uchunguzi, na wakimaliza uchunguzi tunajua ya kwamba utapewa notice uende ICC, na ukikataa utashikwa kwa lazima. So Mama Samia Suluhu, usifikirie hayo yote unafanya mabaya, hatujui, tunajua, tunajua zote. Na mapolisi wako na mapolisi wa Uganda. We Mama Samia Suluhu, ukitoka Ikulu tuko na wewe na hao mapolisi wako. Mwanzo huyu Afande Muliro wa Tanzania. Wewe Afande Muliro lazima uende ICC. Lazima uende ICC. Na watu wa Uganda, kweni makini sana baada ya hii uchaguzi. Hao mapolisi wamepewa oda na Yoweri Kaguta Museveni mwenye alikuwa anachochea kwa mtandao. Wale ambao walikuwa na support Bobi Wine wanasema watatafutwa, lakini this time round enough is enough. Hatuwezi kubali ujinga kama huo ufanyike hapa Afrika. Hapa Afrika tumebaki na president wawili wanatusumbua zaidi, mwanzo watatu wanatusumbua zaidi. Wa kwanza ni Yoweri Kaguta Museveni, ya pili ni Mama Samia Suluhu, ya tatu ni William Samoei Ruto. Hao wote wataondoka mamlakani, wa Afrika watakuwa free. Na Yoweri Kaguta Museveni, nakwambia this time round enough is enough. We must uproot you from power. Thank you very much. Naitwa William JAHOME.